Ya wasanii wa zamani sana ambao sasa hivi wanaonekana wanaitwa machawa. Nadhani neno utakuwa unalifahamu ama unalisikia. Yaani wanaitwa machawa, wanaonekana kama ni watu ambao wanakuwa kimbelembele kwa wasanii ambao wanahiti sasa hivi, yani wako kwenye njia, au wasanii wa zamani ambao walikuwa wakubwa sana. Nikizungumzia kwa majina itakuwa nakosea, lakini kuna mmoja ambaye naweza nikamzungumzia kwa sababu yeye anajitaja na anajitambulisha kabisa kwamba mimi ni chawa wa Diamond. Hapa namzungumzia Baba Levo. Huu unamzungumziaje? Kwa sababu tumeona anajitaja kabisa mimi ni chawa wa Diamond, na juzi kati tumeona kanunuliwa gari, sasa hivi imeonekana kama nani amekali mikali. Mzee ostazi wangu, unaweza kuzungumziaje hapa?
Huyo siwezi kumzungumzia kwa lolote kwa sababu simjui kiundani. Kwa anapo kwanza na neno chawa sijui maana yake, mtu anakuwa anakusudia nini. Kwa maana chawa ni mtu anaye
Yaani amemnasa popote anakakwenda yuko naye.
basi ana haki ya kusema kwa sababu si mpaka amenunuliwa gari bwana. Kwa ana haki ya kujiita chawa. Kwa hiyo tumwache na uchawa wake. Kwa hiyo ndio siwezi kumzungumzia mtu chawa. Chawa nikaizungumzia chawa siwezi.
Ningependa kufahamu labda unawafahamu vipi kipindi hicho ukaribu wa mwanamuziki kama Belle 9 na wasanii wengine ambao walikuwa wakifanya vizuri kama kina Chidi Benz kipindi hicho. Kwa upande wako unaangaliaje? Sababu ni vipaji vikubwa sana ambavyo vinaonekana sasa hivi kama havipewi nafasi sana ama havina airtime kubwa sana ya nyimbo zao kufika sehemu fulani. Ostaz, unaweza ukazungumziaje vipaji hivi ambavyo vinaonekana kwamba ilikuwa ni lulu ya Tanzania katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatuvioni tena?
Lakini wakati mwingine wasanii wanajaribia wao wenyewe. Unajua tukiangalia kama hawa watatu waliobaki ni wasanii wanafanya vizuri afu wana adabu. Umenifahamu? Lakini wasanii wa zamani walikuwa wakihiti wakiwa mastaa wanakuwa wanakosa adabu. Hata wale waliowatoa kama radio au redioni au wapi, wakiwaita kwenda kufanya interview wanawatoza pesa. Wakati mwanzo wao ndio wanaomba interview. Bwana nifanyie interview bwana, nifanyie interview, pige nyimbo yangu bwana. Lakini akishahiti tu akiitwa kwenda kufanya interview anakataa. Una shilingi ngapi? Anakuwa jeuri, anakuwa mtumia madawa nini. Kwa unakuta lazima ajiangushe mtu kama huyu. Usanii unaendana na adabu. Usanii usipoendana na adabu huwezi kuwini. Adabu ni kitu cha kwanza katika maisha. Na usisahau kule ulipotoka. Kwa wasanii wengi wanalewa ustar, wanalewa umaarufu alafu wanaharibu wao wenyewe. Kwa kama hao siwezi kuwazungumzia kwa sababu wameharibu wao wenyewe maisha yao. Msanii lazima uwe na adabu. Ukishakuwa na adabu tu basi utawini. Kuwa star sawa, ishi kistar. Lakini usikumbuke wale kutoa. Akikuita kufanya interview itika, nenda. Tena fanya interview vizuri, aga nao vizuri, fresh, utaishi na watu vizuri. Lakini utakapokuwa na kiburi baada ya kuwa star, huwezi kutoboa.
Kwa hiyo ya adabu hiyo ambayo unataka kuizungumzia hapa, unataka uniambie kwamba mwanamuziki kama Harmonize, Diamond na Alikiba wanayo kweli?
Kwani Alikiba wewe wamuonaje? Alikiba kwa Alikiba wewe wamuonaje?
Alikiba ni msanii ambaye yuko kawaida sana. Yaani maisha yake haya, yaani anaonekana maisha ni star lakini anaishi maisha ambayo ni ya kawaida.
Kaida sana vipi yani?
Yaani sio, haonekani kufanya vitu vya makuu makuu kama ambavyo wanafanya wengine.
Ndio inatakiwa msanii aishi hivyo.
Lakini huoni kama hiyo inampotezea kwa sababu watu wanataka ile attention? Tumeona hata wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania ambao tunawajua sisi na tunawaiga kutoka kwao, wakina Jay-Z, wakina nani, tunaona huwa wanakuwa na zile vurugu za kisanii, lakini Alikiba huoni kama ustazi hiyo itakuwa kama haimpi nafasi ya watu wengi kumwekea attention ya kumfuatilia zaidi kutokana na maisha yake vile ambavyo anaishi?
Wewe unataka vurugu? Vurugu nimeziona leo hapo Sinza Mori hapa BP ni sheri gani hapo?
Big Bone.
Big Bone. Unajua leo kulikuwa kuna nini? Unajua ni kitu gani kilichokuwepo hapo?
Wese.
Wese la nini?
Walikuwa wanagawa mafuta.
Wakina nani?
Kama tufungukie.
Kabla ya kugawa mafuta kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea hapo katikati ya sheli, yani Big Bone. Watu walikuwa wamejaa wengi sana. Wameizingira hiyo sheli alafu na katikati kuna watu wengi sana. Umenifahamu? Alafu unaona pale kuna mabango, mara sijui Wasafi, mara sijui Tigo. Ukuona kama kuna nini? Umeona ulikuwepo ukuwepo?
Niliona.
Sasa situation hiyo umeona ni nzuri ya watu katikati ya mafuta. Katika wale watu kuna wavuta sigara, kuna watu wenye akili mbovu wanatembea viberiti, kuna watu labda watu tu wanaweza kuwa wanamchukia mtu fulani, umeona akasema ngoja nifanye kitu cha ajabu. Katikati ya kituo cha mafuta uenda kufanya show pale, ndio vurugu unazozitaka. Atawaletea vurugu mpaka mtakimbia. Mimi picha hiyo sijaipenda. Ya kwamba sio eti kuna Diamond, sio kuna nini, amekusanya watu katikati ya sheli ya Big Bone. Wakati ukiwa na gari tu kwenda kuweka gari, unaambia kisheria unatakiwa uzime nini?
Gari na usivute sigara na wala usiongee na simu. Lakini leo limetokea tukio la ajabu ambalo la kivurugu kama ulivyosema, kwamba sijui Wasafi wako hapo Big Boni, watu wamejaa, wamezunguka, wamefanya show yao katikati ya sheli, watu wamejazana, alafu kisha baadaye walivyoondoka ndio mabodaboda yakapangana kwenda kuweka mafuta. Alafu sema wasanii wawe na vurugu. Acha wawe na vurugu. Acha wasanii wawe na vurugu, mtaona matokeo yake.
Msanii ambao unamzungumzia amekuwa ameingia kwenye trending kuhusu swala lake na mzee wake. Hii imekuwa baadhi ya wasanii wengi wanapitia situation kama hizo. Hii inatokana ni kwa nini mambo kama hayo huwa yanatokeaga sana kwa wasanii?
Kama msanii gani ambaye amewahi kupitia skendo hiyo?
Asilimia kubwa hata tuliyowahi kusikiaga kwa Q-Chief kukataliwa na mzee wake, vitu fulani kama hivyo. Lakini sasa hivi tumekuona kwa Diamond, inasemekana kama Diamond sasa sio kukataliwa yeye.
Q-Chief alikataliwa na mzee wake kwamba wewe si mwanangu. Yawezekana kutokana na mwenendo wa mtoto na tabia zake, mtoto akaona mimi nilivyokuzaa sivyo ninavyotaka uishi. Kama ndivyo ninavyoishi, wewe si mwanangu. Mzazi kumkataa mtoto si vibaya. Ubaya ni pale mtoto anapomtaka baba, alafu baba anakataliwa kwamba huyu si baba yako, na baba anamjua huyu ni mwanangu. Kwa ni vitu vile tofauti.
Kwa hiyo hapo nataka kuzungumzia kwamba mtoto ndio anakosea.
Mtoto hana makosa kwa hapo.
Mwenye makosa ni nani?
Hili la sasa hivi mwenye makosa ni mama. Mwenye makosa ni mama. Yawezekana kwa ashapiga vitu vyake ndio maana akaongea kwenye vyombo vya habari.
Kwani anapigaga yule mama?
Asijui, labda wewe unamuonaga vipi kwenye mizunguko yako huko mitaani, unakutana naye vipi?
Kwa hiyo hii inaweza ikamtengenezea mazingira gani hasa hasa Diamond katika maisha ya kawaida?
Inamharibia Diamond. Na Diamond tu mwenyewe ajaribu kuzungumza na mama yake kwamba mama, mambo ya mitandao achana nayo. Umeona? Achana nayo, naomba kaa nyumbani fanya ibada. Hela kula ipo. Kila kitu ukitaka kwenda sokoni, vaa baibui lako, vaa ushungi, nenda sokoni.
Unapomwangalia Mama Dangote ataweza kweli?
Sasa kama hatoweza, si ndio wataweza kweli? Hatoweza. Yaani hii nyumba pia Diamond alimwimbia mama yake, ataweza kweli? Hatoweza.
Hataweza. Yaani Mama Dangote avae baibui.
Lakini kama asipoweza bado atapambana na muumba aliyemuumba na akaweka maagizo kwamba wanawake wajistiri, anamfanyia ukaidi, atajuta siku hiyo. Lakini kama ni msikivu, ana akili, akae ajue sasa hivi ni mimi ni mama, mwanangu anaingiza kipato, acha nifanye ibada, nimwabudu Mungu, nimwombee mwanangu hata dua nzuri nzuri. Sasa hapo nani wa kuomba dua ikakubalika pale? Ukiwa mtu mwema na matendo mema, dua yako ni rahisi kukubaliwa. Maombi yako ni rahisi kukubaliwa. Lakini ukiwa mtu muovu, mshari, mchafu, utaishi hivyo. Mungu pia anaweza kukupa mali, akakupa uwezo ukajuza, mbona hawa hawaswali, wanamwasi Mungu lakini bado wanafanikiwa. Ile kwa Kiarabu tunaita tadriji. Mungu anawapa muda. Anawapa muda tu, lakini wakija kutoa mkononi ndio atasema kweli. Alafu ukisha kufa haufi mara ya pili. Na wanadamu wengi wanajidanganya kwamba mtu kisha kufa basi. Yaani Mungu atuumbe kazi yetu kula, kunywa na kulala tu basi. Hakuna ibada, hakuna hicho kitu. Lazima eti kazi yako ni kula, kujisaidia, kulala, kula, kujisaidia, kulala. Tusingeumbwa kulikuwa kuna haja kufaida. Basi Mungu ametuumba tumwabudu, alafu kesho tuna malipo mengine. Kama Mungu ameweza kuumba ulimwengu huu unaoona hii dunia na kilichomo na sisi viumbe mbalimbali, basi pia hashindwi kuumba moto wa kuwachoma binadamu wenye maasi na kuumba pepo ya kuwalipa binadamu wenye kutenda mambo mazuri. Hashindwi Mungu.
Mimi ningependa kujua kwa upande wako Ustaz Juma ni kwamba ulisema kwamba kuna wasanii ambao utakuja nao na plani hizo. Kwa nini usifanye plani moja ukamchimbua hata msanii mmoja wa zamani ambaye amepotea hivi ukamleta kwenye ramani?
Huwa sikurupuki. Mimi huwa nikifanya mambo yangu sikurupuki. Na sifanyi watu wanavyotaka, mimi nitafanya ninavyotaka mimi. Na kama ndio maana kama Mungu akishaandika jambo ameandika, kama hajaandika haliwezi kuwa.
Jina
Na ni kwa nini unaniambia nitoe msanii wa zamani? Na ni kwa nini msanii wa zamani?
kwa sababu wanaonekana wapo wasanii ambao wana uwezo mkubwa lakini wanakosa support hizo ambazo watu wanataka.
Sasa kwa sababu umeshajaribia. Acha waishi hivi walivyojaribia. Umeona? Tutatafuta wasanii wengine wazuri zaidi.
Sasa
Waacha wao mashabiki. Hao wasanii wakubwa ambao wamepata kick, wamekuwa hot, wakawa juu, wakawa mastar, wakaja wakajaribia kwa tabia zao wenyewe, acha wawe mashabiki.
lakini ustazi, kuna wengine walijaribia, lakini wapo wengine pia ambao waliharibiwa.
Waliharibiwa na nani?
Wanaharibiwa na media kama hivyo ambavyo kwa ukisema.
Basi kama aliharibiwa na media, inshallah Mungu akipanga kutoka atatoka. Tutawapata na tutajua huyu ameharibiwa na media, tutawatoa.
Kabla hujaanza kusoma Qur'ani kwenda Tanga kusoma Qur'ani, ile jina ustazi lilitokana na nini?
Mimi nimesoma Qur'an toka udogoni. Yaani nimesoma Qur'an toka udogo. Toka zamani nilikuwa nasoma Qur'an, nimesimamia mambo ya muziki, nimesoma Qur'an. Kwa hiyo nimeenda kujiendeleza na kuendelea kusema mbona kuna baadhi ya mambo ya kibinadamu unajua mbona siko sawa. Ngoja nikasome tena dini. No, kwa Tanga nipo tu kwa ajili ya kusoma dini.
Bwana, mimi ningependa kama tumalize interview, lakini neno la mwisho kutoka kwa Ustazi Juma na Musoma kuhusiana hasa hasa na mziki wetu wa Bongo Flava. Unaweza ukaongea kitu gani hivi kwa wadau ukiwa kama mdau mkubwa sana wa mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Nizungumzie neno moja kuhusu Bongo Flava. Tujitume, tufanye vizuri na tuendelee kufanya vizuri na tusishabiki mtu mmoja au wawili watatu. Kila anayefanya vizuri tumpigie makofi. Sio hata fulani wewe kama unamshabikia Diamond, shabikia unampenda. Alikiba kiimba kitu kizuri, shabikia amefanya vizuri. Sio kwa kuwa wewe ni mtu wa Diamond tu, Alikiba akiimba nyimbo nzuri wampiga vita. Hali ya kuwa pia ni Mtanzania. Umeona? Mimi sina kundi na sina timu. Nachokitaka wasanii wote tuwapende, tuwape nguvu, tuwape support. Umeona? Tuwape support. Leo unaweza kukuta msanii wa hapa hapa Tanzania akaenda kugombea tuzo huko kwa sababu tu yeye sio timu yake, ampigii kura. Umeona? Wakati ukimpigia kura unazidi kuongeza wasanii bora hapa Tanzania. Ndio hivyo. Kwa sababu sisi baadhi ya mashabiki na baadhi ya Watanzania hawana uelewa huo kwamba wakishabikia huyu ambaye si shabikia, sio mtu ambaye katika timu yako, akienda kugombea tuzo huko nje ya nchi za nchi, nje za nchi, basi mpigie kura, kwa sababu akija na tuzo anakuja nayo hapa Tanzania, atakuwa msanii bora hapa Tanzania. Umeona? Akipata mashow nje analeta hela hapa Tanzania. Wewe na familia yako na ndugu zako utazidi kuwapenda. Umeona Diamond amepata pesa, amefungua kituo cha redio kama ni cha kwake, kaajiri wananchi, kaajiri watu wanafanya kazi pale. Yawezekana hata wewe mwenyewe ambaye umpendi Alikiba au umpendi nani yule mwingine Konde, atakuja kumwajiri ndugu yako aendelee kufanya kazi kwake, atapata riziki, atapata kipato. Umeona? Ndio hivyo. Ndio hivyo bro.
Swali moja la kizushi, msanii gani ambao unamuona sasa hivi ambaye ni hawa ambao wamechipukia ambao unatazama kama huyu anaweza akaja akafika mbali sana? Na kuwekea majina, yupo Mario, yupo Zuchu, yupo Ibra, lakini wapo wasanii wengine wengi sana wakina Rapture, wa hip hop, wakina nani. Msanii gani ambao unahisi katika hao ambao unaona kabisa huyu anaweza akakuja kuwa msanii mzuri na mkubwa sana baadaye?
Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri. Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri kwa sababu yupo kwenye management ambayo inamfuatilia. Ibra ni msanii mzuri, anajua kuimba, lakini na management yake ina mambo mengi. Yaani unaona kama kuna wasanii wawili wamechukuliwa hawajaimba nyimbo mpaka leo hawajatoa. Umeona? Kwa hiyo sina uhakika nayo sana, lakini Zuchu yupo kwenye management nzuri na inamwangalia kwa karibu. Kwa hata kwa msanii mkubwa na atafika mbali.
Asante sana. Bwana mfuatiliaji, nilikuwa nikipiga exclusive interview na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa industry ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, Ostaz Juma na Musoma. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamewatoa wasanii wengi sana hapo zamani, tukiwajua kama wakina PNC, wakina Dogo Janja, lakini pia walikuwepo wengi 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 sana ambao walipitia kwenye mikono yake huyu Faza. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo ipo, umeionaje? Bro ameonekana kuongea vitu ambavyo vinagusa mule mule. Hebu